Ndoa yako, pika chakula bora bwana. Unampikia mume chakula cha msiba, unampikia mume chakula cha sherehe, unapikia mume chakula cha mtaani. Chakula cha mume lazima kiwe tofauti bwana. Hata akiwa kule nyumbani, akiwa kazini kwako, awaze tu chakula ni kare nyumbani, chakula ni kare nyumbani, chakula ni kare nyumbani, chakula ni kare nyumbani. Halo, pika chakula kieleweke. Chakula cha mume hatulipui. Chakula cha mume tunatulia na kunena kwa lugha rabasakabakuria. Huyo ndiye ambaye anakufanya wewe uitwe mwanamke. Ndio heshima yako huyo. Kwa lolote unalifanya, fanya vizuri. Mweke afike mahali ajisikie vyema. Usipige chakula unasema unajua sisi tuna familia nyingi. Familia sawa, lakini cha mume ni cha mume. Mume ni mume. Heshima wakati fulani imepungua kwenye ndoa zetu. Sio kwa sababu ni shetani, ni sisi wenyewe mashetani. Napika chakula ovyo, pika mchuzi haueleweki. Unapika pale yani maharage umepika pale juu nini zile vitunguu vinaelea pale juu. Ni kama samaki wamepewa nini? Wamepewa sumu. Unapika mchuzi, mwanaume anaanza kutafuta nyama imekaa wapi? Alafu unataka ndoa bora. Anatafuta mule ndani, anatafuta na kuta da haipatikani. Unapika ugali, ukishapika ugali kumenya moto umeshika. Ugali wa mume hautaki ushike. Hata ukiweka hivi ukibandika pale unadondoka wenyewe. Huo unaita ugali wa mume. Lazima ujue hata mume wako anapenda nini. Usipike wali kama ugali bwana. Acha uchambuke. Anapokula pale kama ulivyo pika kwa kunena kwa lugha, na yeye anakula pale anasema yes, rako sakamanda. Kwa nini ndoa ishikae kwa jina la Yesu aliye hai? Asubuhi lazima utengeneze vitafunio vinavyoeleweka. Unatengeneza chapati mpaka awe na kisu. Hello. Unatengeneza mandazi mpaka awe na kisu. Ndio akatie mandazi. No. Maana chapati kidogo tu wanakata kinakuja. Hello, mandazi kidogo tu wanakuja kidogo. Ya unapika mandazi utafikiri ile chips dume ya muhogo. Ni kama unamfukuza ndani. Haleluya. Fanya ubora katika ndoa bwana. Ndio maana wanaume wengi wako mtaani wanaibiwa. Baba akifika kwa kahaba, akifika pale kwa kahaba, nataka nikwambie kabla hajasema lote, yule mwanaume anashangaa tu mguuni hakuna viatu. Haelewi amevuliwa saa ngapi, soka zimetolewa saa ngapi, anajishangaa mguuni hakuna viatu, lakini anashangaa yuko bafuni. Baada hapo anatoka pale, amekaa kidogo tu pa, haelewi supu imekuja saa ngapi, wala kahawa imekuja saa ngapi. Yuko pale. Wewe unachemusha chai badala ya kupika chai. Chai haichemushi ya mume, ya mtando inachemusha bwana. Wewe unapika chai, umechukua majani ya chai umeweka jani, unasema yachemkie humo. Hatufanyi hivyo. Chai bwana inayopikwa, inayochemshwa ndio hiyo. Chai inapikwa, weka iliki ndani, weka nini ndani, mle ndani vinanukia mle ndani. Baada hapo nachagua imechemka sasa, weke majani au tawekea mle ndani. Bwana asifiwe. Hata kabla haijafika hapo imenukia bwana. Halo, chai kama hiyo haimfukuzi mtu ndani. Bwana asifiwe. Haleluya. Boresha kila eneo kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya ubora ikainuke ndani yetu. Roho ya ubora, roho ya ubora.